Jambo mtazamaji wa Teachkrest International, mimi na wako Bi Kerubo. Nataka tuangalie kielelezo cha ratiba, na tunavyojua kwamba ratiba ni mpangilio mfululizo wa matendo yanayotarajiwa kutendeka. Hii hapa ni ratiba iliyoweza kuandikwa na mmoja wa wanafunzi wangu, ila nataka kuambia kwamba mtindo huu wa saa ameweza kutumia ni wa Kiingereza na haufai. Unafaa kusema kama hapa hivi ilikuwa ni saa 12 na dakika 40. Ungeandika tu 12 hivi. Haya. Na tunaona yeye anasema kwamba saa 12 hapo kungekuwa na kiamsha kinywa, ifuatwe na kukaribishwa kwa wananchi na mpambe, yani yule MC. Kisha kuna maelekezo ya mpambe wa siku, labda aweze kupeana mambo kama vyoo ambavyo wasichana wangetumia, watu wa jinsia ya kiume watatumia vyoo vipi na kadhalika. Pia kuna kuanza kwa kuongea neno la Mungu. Haya, labda kuna kuhubiri, kuna kukaribishwa kwa msafara wa na harusi, kisha kuna kupeana mkono wa tahania kwa maharusi, kubariki kwa wazazi wa maharusi, kukaribisha malenga kwa shairi fupi kuhusu ndoa, kuna kukaribisha kwaya kwa wimbo, kuna kuanza ibada ya ndoa na kufungwa na mchungaji, kuna kutolewa kwa zawadi, kisha kupeana mkono wa buriani kwa bibi harusi na kulishwa keki. Kisha kuna hotuba ya mpambe wa siku na kukamilisha shughuli, watu kupata chamcha, kisha kuagana kwa heri. Hapa kwa buriani sidhani kama inafaa, ningebadilisha. Haya, na labda angeweza kuongelea kuhusu kule kutembea kwa watu, ile marching squad, kulakiwa na kadhalika.